Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa BM Online TV, hichi ni kipindi chako pendwa kinaitwa The Interview, na leo kwenye The Interview tumekuletea yule mtu ambaye kiuhalisia anafanya vizuri sana kwenye stand up comedy, anaitwa Leonardo. Na leo utaenda kujua stori yake na vitu vingi sana ambavyo alishawahi kuvipitia mpaka hapa alipo leo hii, mpaka wewe kuja kumjua na vitu kama hivyo. Mambo vipi bro?
Kama kawaida.
Uko poa?
Poa kabisa.
Hongera kwanza kwa hatua ulioifikia.
Asante sana, Mungu anasaidia.
Ugumu ulikuwa wapi kwanza kwenye story kama, yani story yako tupitishe kidogo.
Ugumu watu kutoamini unachokifanya na umaskini. Unajua ukiwa unafanya kitu unaamini kinakutoa, afu katikati unapitia hauna hela, hauna nini, kukaza kuendelea inakuwa kazi sana. Na mimi nilianza kwa English, labda watu wengi baadhi wanafahamu. Sasa nishawahi kupiga show moja chuo cha maji, chuoni kwetu hapo. Nikapigwa na chupa kama 8 hivi, kisa Kiingereza. Kumbe Kiingereza. Wakaanza kurushia chupa. Sasa kesho
Yaani kwamba wewe ndio ulikuwa hujui Kiingereza ama wao?
wao walikuwa wajui. Sasa si wabongo, unajua ile uwezo ukajikuja. Of course nilioelewa, ile ikakurudisha nyuma, so si kweli hichi kitu niendelee nacho kweli. Kwa changamoto kama hizo, kujidoubt, yani umaskini. Yeah, kwa
Je, mtaani ulikokuwa unatoka sasa, labda ningependa kujua walikuwa wanajua kwamba unafanya kitu kama hichi au wamekuja kujua baada ya wewe kuwa mshindi au kuingia kwenye audition kama hiyo na vitu kama hiyo?
baadhi, kwa sababu mimi nimeanza hii nani nipo chuo. Kwa baadhi ya watu wa chuoni walikuwa wanafahamu na marafiki wa karibu wa nyumbani Morogoro, ila wa karibu walikuwa wanafahamu, ila baada ya kuonekana Wasafi TV nini maeneo ya nahisi wengi sasa hivi wanafahamu.
Ndo wakaanza kujua. Vipi, nini kimebadilika sasa kwenye maisha yako baada ya wewe kuwa mshindi wa Cheka Tu?
Mambo mengi, watoto wanakuja, watoto wazuri nini DM za kutosha, heshima kwenye jamii imepanda, ya kujulikana. Pia fursa zinaongezeka kwa sababu ukizidi kujulikana na watu wakaona unachokifanya, fursa zinafunguka, zinaonekana.
Labda ningependa kujua, mtazamaji wetu angependa kujua sasa hivi baada ya kweli kupata jina na vitu kama hivyo, usumbufu gani au kitu gani ambacho unakiona ni cha tofauti ambacho hukukizoea wewe?
Mimi binafsi kwangu nahisi kubwa ni ile pressure ya kwamba nataka niendelee kuonekana, nataka niendelee kuwapa vitu watu, nataka nifike mbali zaidi, nisishuke chini.
Yaani sionekana kama nilibahatisha.
Kubahatisha mimi najua sijabahatisha. Ya, kwa sababu na miaka miwili naenda mitatu kwenye tasnia, kwa hiyo nimeshafanya sana. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea kupanda juu tu, nisirudi chini. Hicho ndio kikubwa, ndio pressure zaidi ni nani kichwani.
Siku gani ilikuwa ngumu sana kwako na
Na kingine cha pili ni kufanya hichi ninachokifanya kiwe chanzo cha pesa nyingi zaidi. Unajua muda huu unaweza ukatumika sana. Ya, kwa sasa akili ya hiki ninachokifanya ki produce hela.
ndio unayopambania? Yaani nilikuwa nakuuliza kwamba wakati gani au kitu gani, yani huenda ni kipindi gani ambacho kilishawahi kuwa kigumu sana kwako, huenda kipindi ambacho ulikuwa kwenye hiyo mashindano ama nyuma, ungeshare na sisi pia.
Kuna kipindi fulani hivi wakati wa mashindano mimi nilikuwa naishi na girlfriend wangu, bado naishi naye of course. Sasa mjamzito. Sasa unajua hauna hela, mtoto watu analia, sikio mmegonga uji tu asubuhi mchana. Anakuwa huyo mtu anakuvumilia afu baadaye anashindwa, inabidi akwambie sasa dagaa nini ile. Sasa mimi nikawa na mawazo kwamba hapa inabidi niandike jokes kwa ajili ya mashindano. Huyu mtoto inabidi ale vizuri.
Mboni kuna
Kuna dogo wanasubiria, bwana tengenezeni mazingira huko, si unajua? Ya, kwa sasa zile stress zile ilikuwa hadi sometimes naenda kutembea barabarani kidogo, fresh air nini na mawazo ya kwa kigumu fulani.
ni kipindi kigumu sana. Sawa sawa. Labda sasa hivi kiuhalisia riziki imekuja, mambo yanaenda vipi? Hujaanza kupata deals za matangazo na vitu kama hivyo labda?
Zipo za matangazo, zipo wanakuja watu wana offer. Ila naongeaga na meneja wangu wa social media na baadhi Kwamba tuendelee kujenga kwanza thamani yeah, na yeah, ili tukijadili hayo maswala kweli yeah.
Kijadili
Kwao na subira kidogo.
Sawa. Kwa sasa hivi huyo nadhani sasa anaenda kuwa mzazi mwenzako, anaichukuliaje? Yaani baada ya kushinda ilikuwaje? Hebu kwenye ushindi pale tupitishe kidogo, ilikuwaje siku hiyo kwanza?
Walilia machozi, walitapatapa chini sana pale ya machozi kwa sababu unajua haikuwa rahisi, watu kibao mzee, watu kibao, maana wameanzia mikoani.
Haikuwa rahisi pia.
Da hapa walikuwa kwenye audition walikuwa watu kama buku hivi. Sijui Dodoma wapi huko nini nini, afu mshindi utoke wewe mme wako. Fikiria. Kwa hiyo ilikuwa rahisi, kitu fulani hivi kikubwa. Na vitu vimebadilika. Kwa sasa hivi kuna wivu wa kutosha. Ndio umekaa hivi message imeingia baby, mtu anakuita tu baby ile ghafla tu. Kwa hiyo lazima wivu uongezeke. Ya na hivyo. Yeah.
Unahisi kwamba kwa sababu mastaa waga wanabadilika, unahisi kwamba kuna mabadiliko yametokea ndani yako, yani baada ya kupata huu star ambao uko nao, vipi kuna mabadiliko umeyaona ndani yako wewe mwenyewe yani labda?
Hapana. Mpaka sasa hivi hapana, kwa sababu nipo friendly sana na watu nini, lazima ujizuie usionekane sana, usio kila sehemu unatembea tembea nini, ya lazima ujizuie kidogo ili brand kidogo ina nini, ila kuwa friendly na watu na washikaji zangu nipo kama kawaida.
Safi sana. Huyu ni ndugu yetu ambaye kwa sasa hivi anakimbiza sana huko Instagram, amekuwa akifanya mambo makubwa sana, lakini kinachomweka mjini ni comedy. Hii ulijijuaje? Turudi huko, ulijijuaje kwamba bana mimi naweza kumchekesha mtu na nikiwa sijavaa yale kuchekesha? Unajua zamani kwamba kuvae mango fulani hivi, ujipake poda kidogo, si ni unga ulikuwa ule, ilikuwaje ukajua wewe kwamba unaweza kufanya hivyo?
Kuna tumbo wanavaga lile. Okay, kuna ile kuchekesha natural, yani unajua ushakutana na washikaji, mshikaji anachekesha huyu, mkipiga story hivi anatia tia vimaneno fulani hivi. Yeah, mimi nilikuwa hivyo. Yeah, sasa kujua kwamba naweza kufanya stand up comedy baada ya form 6 kumaliza kusubiri chuo pale, nilikuwa natafuta movie ili muda upite pite, yani tusubiri matokeo pale. Nika check check movie za Black Americans, nikakuta movie moja ya Eddie Murphy inaitwa Delirious ya 1982 3 hiyo. Yes, nilijua movie bwana, kucheki kumbe comedy special bwana, stand up. Kucheki cheki nimemaliza nasema mbona mimi kama naweza hii? Ehe, ndo nikaanza kujaribu kwa English sasa. Yes, alikuwa anafanya English, kwa hiyo nikachukua pap pap.
Kopi na kupesa.
Mule mule English English English. Niwaambie tu kwamba mimi ni mbaya sana kwenye comedy English. Ya mbaya sana. Yaani kama kwenye Kiswahili mnaona ni mbaya mara tatu yake.
Sababu ndi kuliko jifunzia
Ya, yani ndo uwanja wa nyumbani tunasema kwa Mkapa.
kwa Mkapa.
Ya.
Lakini mnapigwa tatu.
Ila mi Yanga, ila mi Yanga. Ya, kwa hiyo sasa ndo nimeendaenda punchline, nimeanza kufanya punchline TZ pale, piga comedy English mwaka huu ndo nikaanza 2021 ndo nikaanza kwa Kiswahili. Nashukuru Mungu imenipa mileage kubwa sana.
Na napenda labda watu wengine pia wangetaka kujua pia, si ndio hivyo, kwamba vipi familia yako ni ya kishua? Unajua kuna ile kwamba huenda familia ni ya kishua au ni zile familia zetu kwamba kula kupo na vitu kama hivyo yani labda. Na ilikuwa ina support kiasi gani kwenye talent yako?
Familia yangu ni ya kawaida tu. Mama ni mwajiliwa wa mwalimu, mwajiliwa wa serikali, ila ni ya kawaida, sio wala sio ile sisi washua, hamna, kawaida yani. Yeah, yani vitu fulani vya kawaida. Yeah. Na kuhusu support, mwanzoni nilikuwa na cheki bwana, jamaa anapiga yani, sijui zile shows unaenda punchline wanakupa hela nini, kwa anaona matunda fulani hivi. Kuna kipindi fulani maza akasema uache comedy kipindi hicho, mtoto wa watu ndo nani, afu unahangaika kuchekesha uko unaona wewe huko kutokusaidia, maliza chuo ukaajiliwe. Ila alivyoona ile mbona kama naenda kushinda hii, ndo imani
Final na nini?
ya imani ikarudi, ndo akawa fully kabisa wananisupport
Kwa sasa hivi ni 100% kutoka kwa wazazi.
kabisa kabisa.
Labda ambacho watu walikuwa wajui sasa kutoka kwako na ulishi kushare nao, labda unajua kuna vijana wako mtaani wengi bado hawaamini kwenye kile wanachokifanya, una nini cha kuambia labda?
Muda ndo huu mzee, muda ndo huu. Kama una kitu chako kifanye, kifanye, kwa sababu kuna mstari mwembamba sana kati ya umaskini na utajiri. Ni wewe sasa kuamua sasa yani. Sijatoboa, sijawa tajiri, sisemi nisha tajiri nini, ila matunda fulani nimeona. Na hii inatokana na uthubutu. Utaumia sana, utapigwa na chupa kama mimi hivi. Ya, ila ukiendelea utatoboa tu.
Nipe tofauti ya ustaa na mtu wa kawaida, tofauti uko wapi?
Kuna vitu, kuna msemo sio wa nani wanasema heshima inakuja kutokana na vitu kama vitatu hivi: pesa, elimu na ustaa wako au ya jina.
Jina, brand
Ya, sasa mimi ni msomi, ya, ni engineer.
yeah.
Ya.
By
Kwa hiyo usomi upo pale tayari. Ni na jina tayari. Kwa hiyo thamani inaongezeka sana, heshima inaongezeka. Kwa hiyo heshima imeongezeka sana.
Naomba watu wapende kujua pia tofauti ya huku ulikokuwa unafanya ambapo umesema ni ambapo ilikuwa ni Morogoro, si ndio hivyo?
Punchline, TZ punchline. No, hapa Masaki huku chini ya Evans Bukuku na
Kumbe ulikuwepo da. Yani kumbe hii audition ilikuja ilikukuta da. Yaani ulikuwa mshiriki wa da.
ya audition nilifanyia Dodoma, ya nilitokea Dar ambapo nilikuwa chuo cha maji hapa.
Kumbe ulitokea. Yaani ulienda kuitafuta fursa Dodoma.
Dodoma, yeah. Ya, kwa sababu ratiba za chuo ziliruhusu mimi kwenda Dodoma.
Kuonesha jinsi gani Dodoma. Ukaona bora nilipe nauli niende Dodoma
Niende Dodoma, yeah, kuliko kuanga. Ewe fikiria da watu buku.
kusubiria huku da. Au ulikwepa jamu ya da? Kwa hiyo ulitumia fursa ukajua kule watakuwa wachache.
Watakuwa wachache.
Ni kwamba ulicheza na muda tu na
Yeah, na akili.
Ukawazidi maarifa.
Yeah, ni kweli.
Safi sana, nadhani tumeshare vitu vingi sana. Na mimi nikushukuru sana kutokea kwenye The Interview ya BM Online TV na
Naomba kama ni kitu niwaase kidogo hivi.
yeah.
Ningeomba tuendelee kushirikiana, tupendane ili tupeleke tasnia hii mbele, kwa sababu kama nilivyosema plan yangu sio kubaki hapa tu Bongo. Ah, jamaa mchekeshaji huyu alikuwaga fundi sana. Ah, sio alikuwaga, nataka niendelee kuwa, tufike mbali Kenya, South Africa, USA zaidi. Kwa hiyo tushirikiane sana.
Ambaye nadhani ni muasisi wa Cheka Tu ni Coy Mzungu, si ndio hivyo? Unadhani kuna namna gani ya kumuongelea kama mtu ambaye pia amewafanya vijana wengi sasa hivi wanapata chochote kitu kutoka kwenye platform aliyoitengeneza yeye labda?
Big boss. Yeah, big boss.
Sasa hivi ameshakuwa boss.
Yeah, sio sasa hivi, tangu kitambo, hata kabla sijamfahamu alikuwa ni boss. Yeah, hakuna kitu cha msingi sana kwa msanii kama apate sehemu. Yaani utahangaika sana. Oh, mimi fundi unajua, ila kama uonekani,
Fundi wako hakuna.
yani hamna atakayejua. Kwa hiyo sasa akili ya kuanzisha hichi kitu, Mungu aendelee kumbariki. Na tena kuwaza tena na kuwaza na kumuhusisha Big wanamuita Diamond Platnumz na Wasafi, ndo yani unaonekana kabisa Tanzania nzima, Afrika, East Africa, wapi. Kwa hiyo ya Mungu aendelee kuwalinda ili tuishi sisi mjini hapa. Yeah.
Vipi kwa wenzako sasa uliowashinda? Unajua sio rahisi. Hakuna ile kidogo nani tushe tu na sisi. Unaonaje mwanzo na sasa hivi koje?
Sijaona. Ila hata wakiwa nayo si fresh tu, kwani shilingi ngapi? Yeah,
Hata wakikunja hiyo ni wao.
utafanyaje? Watu wanachukiaje? Watu wapo mbele huko. Mtu anamchukia Jay-Z, yupo TZ anamchukia Jay-Z. Sembuse mimi ambaye tunaonana hivi. Yeah, kwa hiyo kawaida.
Basi mimi nikushukuru pamoja sana.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.